Ngazi za kitaifa ni kuwa chama tawala cha ANC ambacho kimetawala Afrika Kusini tangu uhuru wa nchi hiyo mnamo mwaka 1994 kinatarajiwa kupata ushindi japo kinabanwa mwaka huu kutokana na kashfa za ulaji rushwa, ahadi zisizotekelezwa na uchumi uliodorora. Matokeo ya hivi punde yanaonyesha kuwa chama hicho kinaongoza kwa asilimia 58 ya asilimia 50 ya kura ambazo zimehesabiwa.
Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea nchini Afrika Kusini baada ya uchaguzi mkuu wa bunge la taifa na mabunge ya majimbo nchini humo siku ya Jumatano. Chama tawala cha ANC ambacho kimekuwa madarakani tangu uhuru wa nchi hiyo mwaka wa 1994 kinatarajiwa kupata ushindi, lakini kinabanwa zaidi mwaka huu kutokana na kashfa za rushwa, ahadi zisizotekelezwa na uchumi unaodorora. Matokeo kutoka asilimia 50 ya majimbo yanaonyesha kwamba chama cha ANC kinaongoza kwa asilimia 56 ya kura mbele ya chama cha Democratic Alliance ambacho kinafuata kwa asilimia 23, huku chama cha EFF kina asilimia 9 ya kura zilizohesabiwa kwa sasa.
Lakini ile mbaya tunajua.
Hata hivyo, uchaguzi huo wa bunge la taifa na mabunge ya majimbo 9 unasemekana umekuwa na ushindani mkubwa wa watu wengi waliojitokeza wakati wa jioni siku ya Jumatano kupiga kura, licha ya kwamba wengi walisema watashiriki kwenye shughuli ya upigaji kura. Matokeo ya awali katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini yanaonyesha kuwa chama cha taifa cha African National Congress ANC huenda kikashinda. Umaarufu wa ANC haujawahi kushuka chini ya asilimia 60 katika uchaguzi wa kitaifa tangu mwisho wa utawala wa ubaguzi wa rangi mwaka wa 1994, lakini sasa umerudi chini. Rais Ramaphosa mwenye umri wa miaka 66 alikuwa amewarai wapiga kura kumpa fursa kupambana na ufisadi ili kuboresha uchumi wa Afrika Kusini. Chama kilipoteza zaidi katika uchaguzi wa manispaa mwaka wa 2016, udhibiti wa miji muhimu wa idhini ya kidemokrasia. Maafisa wa tume ya uchaguzi Afrika Kusini walisema huenda matokeo rasmi yakatangazwa ifikapo Jumamosi. Warushi Mubengi, KUTV.